Yes, mambo vipi? Karibu tena, ni time nyingine tena ya kupeana update mbalimbali, na kubwa zaidi ni stori za kiburudani, stori za michezo. Timu ya Yanga wametangaza rasmi kuvunja mkataba na kocha mkuu wa timu ya Yanga, lakini pia msaidizi wake. Ni moja kati ya stori ambazo tumeziona siku za hivi karibuni baada ya timu ya Yanga kufanya vibaya. Tulishuhudia Yanga wakipigwa na timu ya Azam goli 1-0, lakini pia wakapoteza mchezo mwingine kwa kutandikwa goli 3 na Tabora United. Na baada ya hapo tukaona uongozi wa Yanga siku tu ambayo wamepigwa goli 3 ya kuna stori ambazo zilisambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ya kwamba uongozi wa Yanga wamemuita kikangoni kocha mkuu wa timu ya Yanga Gamondi. Na baada ya hapo tukaona stori za hapa na pale kwamba timu ya Yanga wanamwachisha kazi Gamondi na kuna kocha ambaye ni Algeria atakuja kukinoa kikosi cha Wanajangwani. Hatimaye leo rasmi Yanga wametoa taarifa kwa umma kumfukuza kocha mkuu wa timu ya Yanga Miguel Gamondi. Taarifa kwa umma, uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kutaarifu umma kuwa umevunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Angel Miguel Gamondi. Vile vile uongozi wa Yanga umesitisha mkataba wa kocha msaidizi wa kikosi cha kwanza Musa Ndawa. Uongozi wa Yanga unapenda kuwashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na unawatakia kila la heri katika majukumu yao mapya. Tayari mchakato wa haraka wa kutafuta makocha wapya wa kikosi chetu cha kwanza umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Daima mbele nyuma mwiko, imetolewa na ofisi ya mtendaji mkuu CEO Young Africans Sports Club tarehe 15 ya mwezi wa 11 2024. Watu mbalimbali kwenye peji hii ya Yanga wametoa maoni yao ya sababu za kumvunjia mkataba kocha, wengi wakihoji. Huyu wa kwanza anasema sababu za kuvunjwa mkataba ni zipi? Lakini pia mwingine anasema tayari huko andazi limeingia oili. Lakini pia mwingine anasema kwamba hakika Gamondi hatokuja kuwasahau Tabora United. Lakini pia Kumbusho Dawson anasema kwamba aise, kisa Tabora nasi tumeanza kuwa kama makolo. Lakini pia mwingine anasema kwamba daima mbele nyuma mwiko. Mwingine anasema kwamba amekimbia kipigo sio, sasa sisi tutampiga popote atakapoenda. Lakini pia mwingine anasema kwamba Simba msifurahi sana, kipigo kitakuwa pale pale. E bana, mwingine anasema kwamba hii ndo Yanga tunayoijua, game mbili wakigongwa tu inavurugika, timu la kifala sana, yani hakuna timu isiyopitia magumu kama Yanga. Lakini pia mwingine anasema kwamba kama naiona Yanga yangu inavyopitia changamoto, ila fresh tu bado tutatoboa. So kila mmoja amekuwa na maoni yake, mashabiki wa soka pia wakitoa maoni yao, lakini kubwa ni taarifa ambayo Yanga wameitoa, wameachana rasmi na kocha Gamondi pamoja na msaidizi wake, lakini wameanza kutafuta warisi wa kocha mkuu wa kikosi cha kwanza pamoja na msaidizi wake, lakini pia taratibu zishaanza kufanyika na muda si mrefu watatangazwa rasmi. Kubwa zaidi, endelea kupoa na sisi kwa stori zaidi na update zote ambazo zina trend kwenye social media.